ST Bongo, nyumbani kwanza.
Mheshimiwa Bashe, habari yako?
Safi Mheshimiwa Mwenezi, habari ya Arusha?
Njema ndugu yangu, niko Arusha, nimekutana na swala la bei ya sukari.
Ndio.
Sasa tunaomba majibu Mheshimiwa Waziri, serikali inafanya nini kuhakikisha tunapata sukari ya kutosha na kwa bei himilivu katika kipindi cha mwezi wa mfungo wa Ramadhani, lakini kipindi chote, kwa sababu hatutamani kuona sukari ikiwa inapanda panda.
Binafsi tu ni waombe radhi kwa tukio, kwa hali hii iliyojitokeza, taharuki ya sasa. Serikali tumechukua hatua baada ya kupata tatizo la viwanda vyetu kuathirika kwenye uzalishaji. Tumeamua kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka nje, na sukari shehena ya kwanza inaanza kuingia kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, na tumetoa vibali vya jumla ya tani zaidi ya 100,000. Kwa hiyo la kwanza nataka niwaambie Watanzania wote kupitia mkutano wako kwamba mpaka kufika tarehe 15 20 Februari hali ya utulivu ya upatikanaji wa sukari itakuwepo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kwamba ndani ya nchi hakuna sukari, bali kumetokea tabia tu ya wafanyabiashara ambao tumekuwa tukiwalinda kwa muda mrefu kutengeneza upungufu usiokuwa halali, na watu wetu wameingia kwenye operation toka jana.
Ndio. Ndio.
Tumekamata watu wote ambao wanauza sukari zaidi ya bei elekezi,
Sawa.
na bei elekezi ya serikali, bei ya sukari haitotakiwa kuzidi kati ya shilingi 2,700 mpaka 3,200 kwa nchi nzima katika umbali wa mbali.
Sawa.
Na nimewaomba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakishirikiana na bodi ya sukari kufanya survey ya maeneo yote ya kuuza sukari, na hapo kuna wakala mkubwa anaitwa Alpha ambaye ni wakala wa TPC ambaye alikuwa anauza shilingi 2,700 kwa bei ya jumla.
Ndio.
Kwa hiyo hatutaraji kuona sukari inauzwa shilingi 4,000 Arusha mjini. Hilo jambo halitarajiwi. Jana imefanyika operation Dar es Salaam na imefanyika operation Mwanza. Maeneo yote ambao wanauza sukari nje ya bei elekezi iliyotolewa na bodi ya sukari tutawachukulia hatua, na tayari kuna watu wameshakamatwa na sasa tunaandaa utaratibu wa kuwapeleka mahakamani. Kwa nataka niwahakikishie Watanzania, si muda mrefu sukari kutoka nje ambayo imetokana na upungufu kwa sababu viwanda vimefungwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nitaka tu kumalizia kusema
Ndio.
kwa sababu umeshatoa maelekezo, nafikiri kuna haja ya kuwapa pia maelekezo kwa maandishi au kama umeshafanya ni kukazia, ili kuhakikisha kwamba wale wanaopandisha bei ya sukari au kufanya ulanguzi, kwa mfano Mwanza kuna mahala wanasema imefika 4500.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakushukuru na kupongeza kwa hatua unazochukua,
Sawa.
lakini hakikisha ya kwamba tunawakazia ili wasiendelee kuwaumiza wananchi na kuchafua malengo ya Dr. Samia katika kuwaletea maendeleo.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi, tutaendelea kuchukua hatua, lakini wahakikishie tu ndani ya mwezi mmoja stability itarudi kama kawaida.
Tunakushukuru sana.
Asante.
ST Bongo, nyumbani kwanza.